Tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa na shabiki na mwanachama wa Young Africans Uchebe Yanga. Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Uko vizuri kabisa.
Kama kawaida.
Ulisafiri Uchebe kuelekea Mbeya. Kwanza pole kwa safari na pole kwa matokeo ambayo hamkuyatarajia.
Ndio maana nakupendaga Salome Naftali. Ndio maana huwa nakupenda sana kwa sababu ni mtu ambaye unajali afya ya mtu. Kwanza nashukuru kwa kunijali. Nimerudi salama, nilienda salama, nimerudi salama. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Japo matokeo yalienda kuwa pacha. Hiyo hatulaumu bwana. Ni vitu vya kawaida. Ila sisi mabingwa tunajua kama sabu tu.
Mtakuta wapi?
Aliyetuhifadhia yupo.
Yupo.
Yupo. Kwa hiyo nyinyi msijali, Yanga bado ni bingwa.
Yanga
Kama tulipoteza michezo miwili na tulitoa sare, tukawa mabingwa. Kwa hiyo aliyetuhifadhia pointi 3 yupo.
yupo. Sawa Uchebe. Uchebe, tupo kwenye story kubwa ambayo sasa hivi iko in town kuhusishwa kwa lawama nyingi kwanza kwa kocha ambaye mnamtuhumu kwa kiasi kikubwa Romain Folz, ambapo mashabiki wa Young Africans wengi hawakuelewa mfumo wake licha ya kwamba alikuwa anashinda, lakini kutoa sare dhidi ya Mbeya City kumegongelea nyundo zaidi kuona kwamba huyu ni kocha ambaye sio sahihi kuwepo Young Africans. Kwanza tuanzie kwa upande wako, kabla hatujazungumza hizi kutetesi za kuondoka kwake, kocha Romain Folz toka amejiunga na Young Africans, kwako ni kocha wa aina gani?
Kocha wa viwango ni kocha wa version ya mbele. Ni kocha wa version, sio version ya leo wala ya kesho.
Ya mbele.
Huyu kocha ni sawa tunasema we panda mti, endelea kumwagilia, matunda utayakuta wapi?
Mbele.
Na huo uhakika wa mti huo kutoa matunda upo.
Upo.
Kwa hiyo kwa Romain Folz mimi nasema ni kocha ambaye sisi wana Yanga kama hatujawahi, yani sio wana Yanga hapa, lazima niweke sawa, wewe ni Mtanzania, umenielewa? Watanzania wote kupitia Romain Folz tutanyanyua kombe la klabu bingwa.
Watanzania wote
Tutanyanyua kombe la klabu bingwa.
kupitia kocha huyo Romain Folz.
Romain Folz huyu ndio kila kitu.
Romain
Huyu kaja kuleta tiba ya Watanzania. Unajua kila siku tukawa tunasema tumefika finali tumekosa sijui kwa nini. Sijui na nini. Hiyo Romain Folz hataki. Yaani akifanya sabu ni mtego, tunaenda kubonda. Hii tunakwambia tunapiga kichwani na Romain Folz. Romain Folz katuletea huu msemo wa piga na tutapiga kweli.
kichwani.
Mimi nawaambieni, kucheza finali sio kama kucheza na Mbeya City. Mbeya City ni wa kawaida hapa kwenye ligi, hatuna mtu mpinzani. Hatuhitaji kwamba tujitese sana. Tungekuwa ile game kombe ndio linatakiwa lichukuliwe ile siku, nadhani Mbeya City tungemwacha, tungembonya kweli kweli. Lakini kwa kuwa kombe lilikuwa halipo uwanjani na ligi kuu ni marathon. Nikisema marathon kwa maana ni mbio ndefu. Kwa hiyo kwanza ligi ndio iko mwanzoni. Na siku zote tunavyoanza mbio, wataalamu wa mbio wanasema usianze kwa spidi, nenda taratibu taratibu, alafu unavyokaribia kumaliza ongeza nini?
Taratibu. Ongeza spidi.
Ndio Yanga hiyo.
Uchebe, inaonekana wewe umekubaliana na umeuelewa mfumo wa Romain Folz, lakini mashabiki wengi sana hata ukipita kwenye page ya Young Africans hawajamuelewa. Nini cha tofauti umekiona kwake ambacho mashabiki wengine hawakioni?
Mimi nataka niseme wana Yanga wote tunamuelewa Romain Folz.
Wanayanga wote wale ambao wana comment na kuzungumza pia hawajamuelewa Romain Folz, hao ni timu gani Uchebe?
Wana Yanga wote tunamuelewa Romain Folz. Hao ni Simba, tusifiche. Hao ni Simba. Sisi tumesoma Cuba, tulishawatangulia kuliko wao. Wao wametufuata.
Uchebe.
Mimi nawaambieni
Wale wanao comment kwenye page ya Young Africans wale wote ni Simba.
ni Simba. Naomba nieleweke vizuri na niweke vizuri hii. Wale ni Simba, wametengeneza kaunti feki kushambulia kaunti yetu ionekane wana Yanga tunalumbana, tujakubaliana na mfumo wa kocha. Romain Folz ndio kila kitu. Simba kwa nini anamshambulia Romain Folz? Mtu yeyote ambaye anakunyanyasa, umenielewa? Mtu yeyote anayefanya mazuri, mpinzani huwa akubali.
Okay.
Kwa hiyo leo hii Yanga inashambuliwa na kila mtu kwa sababu Yanga ni bingwa tawalia. Yanga ndio bingwa ambaye anachukua makombe muda mwingi. Leo hii kila mtu anajua Yanga ana bingwa tena. Simba unadhani atapenda hiyo?
Kwa hiyo anataka kuwavuruga.
Simba ndo anatuvuruga sisi. Anataka kuingia mlango wa nyuma na kutumia kama mgongo wa wanayanga wenyewe tunafanyaje? Ndio maana mimi nawaambia njaa zao ziliwafanya waende Mbeya waanze kusema Romain Folz hatumitaki, wanaimba. Yule wale sio wanayanga, kaangalia ile clip.
Wale tena sio wanayanga.
Wale ni Simba walipewa 2000 2. Njaa zao zinawatesa 2000 2. Wanaenda Mbeya kuimba Romain Folz hatumhitaji. Kaangalia pale kama namkuta jezi ya Yanga. Kaangalia ile clip.
Mtairudia vizuri.
Kaangalie, karudia hata mara 100.
Umkute aliyevaa jezi ya Yanga anasema hatumtaki Romain Folz. Wote hawana jezi za Yanga. Sasa unasemaje ni wana Yanga? Wana Yanga ungenikuta mimi Uchebe Yanga, kina Nasolo, kina nani Baraka Yanga, sio kina Godi, kina nani na watu wengine ambao unawajua wewe. Tumetia jezi pale tunawaambia Romain Folz hatumtaki. Ndio mngesema kweli hawa wana Yanga. Lakini mtu ametoka huko amevaa vigunia anaanza kusema Romain Folz hatumtaki, wewe ni nani? Kadi ya wanachama wenyewe huna. Hata namna kuendesha klabu kulipia tu huwezi. Umesubiri watu wa kujaza ujinga tena waliingia kipindi mpira unakaribia kuisha, fungulia mageti. Wale ni Simba na njaa njaa zao, maisha magumu upande wao. 2000 walivyolipwa, muda wafungulia mageti wakaingia pale. Wanaimba hatumtaki Romain Folz. Sisi tunasema wana Yanga hatuna akili hizo. Sisi wana Yanga tunaenda na Romain Folz. Kama ametupa ngao ya jamii na atatupatia ubingwa wa ligi kuu, na atatupatia ubingwa wa FA, atatupatia ubingwa wa klabu bingwa.
Vipi?
Nyinyi wana Simba na njaa zenu, tutalisheni 2000 tunazo nyingi.
Sawa. Hao umezungumzia mashabiki ambao unasema kwamba sio mashabiki wa Young Africans bali ni mashabiki wa Simba. Tuje kwa wachambuzi. Baadhi pia wachambuzi wameonekana kutokuuelewa mfumo wa kocha Romain Folz, na hawa pia ni mashabiki ama wao wanatazama kwa jicho la mpira kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja?
Sasa wewe kama mchambuzi, mpira tu wa Ulaya ameshindwa kuchambua. Mpira wa Romain Folz ataweza kuchambua? Romain Folz mpira anaofundisha sio wa Bongo, sio wa Afrika. Umenielewa? Mpira anaofundisha, kaangalia mpira anaocheza Yanga, kaangalia mpira anaocheza Man City, kaangalia mpira anaocheza Liverpool, kaangalia mpira anaocheza Chelsea, alafu uje ufananishe.
Ndio mpira Romain Folz.
Angejitokeza mchambuzi yoyote. Mimi nilimuona ni Ouma Abdalla kama sijakosea.
Huruma.
Not Ouma Abdalla kutoka Mjini FM.
Ouma Abdalla. Okay.
Kutoka Mjini FM. Yule ndo niliona anakuja sasa kwenye mfumo wa kuchambua na kumuelewa Romain Folz.
Okay.
Na nafikiri yule anafuatia mipira wapi?
Wengine wote hawajamuelewa.
Wengine wote ni ganga njaa tu, hawajui mpira.
Hansi Rafael Mombeki pia hajamuelewa kabisa.
Alizingua, hajui mpira.
Leo hii Hansi hajui mpira.
Hajui, anazingua. Ndio maana naambieni. Kaangalia, angekuwa ananiambia Yanga anavyocheza ndio mfumo ambao anaocheza Man City, ningemuona anaelewa. Umenielewa? Yanga anacheza mpira wa mbele. Leo hii ukiangalia Yanga anavyocheza, mweke game, yani siku moja fanya hivi. Ukiona Man City anacheza, Yanga anacheza, weka skrini mbili pale.
Okay.
Wewe unaangalia Kouma anavyopiga mpira, Dumbi anavyopiga mpira, angalia na Man City namna wanavyocheza mpira. Ndio utaelewa kwamba Yanga na Man City kama tumbo moja.
Uchebe ni Romain Folz ambaye anazungumzwa. Tukiangalia Young Africans sasa hivi hampo kwenye nafasi ya kumpa muda kocha kwa sababu ni timu ambayo inahitaji matokeo zaidi na kwenda mbele zaidi. Mpo kwenye rekodi nzuri ya ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia kwenda hatua kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mnaitarajia sasa hivi. Romain Folz huyu hapo, unadhani hii pressure ambayo iko hivi sasa viongozi wanaweza kumwacha endelee kubaki, kumpa muda zaidi
Mimi nataka niseme hii naiweka clear vizuri zaidi kwamba inawezekana mimi sina uelewa mpana au ufahamu mpana sana au mkubwa kumzidi Engineer Hersi. Engineer Hersi ndio tunasema nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Yeye anajua ramani ya mpira ndani ya klabu ya Yanga na pia anajua mpira wa ramani ya Afrika. Umenielewa? Sasa leo Romain Folz kama Engineer Hersi akisema aondoke, sisi tutamsikiliza. Akisema aendelee kubaki, tunamsikiliza pia. Umenielewa? Lakini kikubwa kuliko lazima mpate kujua ni sehemu hii hapa kwamba Romain Folz sijaona sehemu ya kumhukumu. Romain Folz sijaona sehemu, sijaona amepoteza mechi.
ya kumhukumu?
Ukiondoa goli moja la kujifunga na Lion Sport, hakuna game nyingine ambayo tumeruhusu goli. Leo unaenda kumhukumu Romain Folz kwa kigezo kipi? Kama klabu bingwa huko ambako wenzetu wanajifichaga, wanajisifu. Sisi ndio Tanzania tumepita kwa kishindo. Tumemgonga mtu goli 5. Kwao 3, amekuja nyumbani amebamizwa 2. No mjadala. Wenzetu waulize wamepita palasu palasu.
Paras paras.
Wanashikilia moyo. Yaani kama kuna mtu aliangalia mpira wa Simba klabu bingwa, kama hana tatizo la moyo, mimi nawaambieni, kafanyeni research, waulizeni madaktari. Watu wangapi walipata hati nini wanasema hati ataki.
Hataki.
Hati ataki wangapi kama sio mashabiki wa Simba?
Bwana, unaangaliaje mpira klabu bingwa unashikilia moyo? Mpira gani? Ovyo kabisa. Palasu palasu bora ngumi za Mandonga.
Bora ngumi tena.
Mimi naambieni mtu bora aliyeangalia ngumi za Mandonga kuliko kuangalia mpira wa Simba. Cheza mpira wao ovyo, haujawahi tokea. Leo tunazungumza Yanga amevuka na goli 5. Azam kavuka na goli ngapi? 4.
Goli 4.
Singida amevuka na goli 3. Hayo hiyo palasu palasu amevuka na goli ngapi?
Goli 2.
Goli 2 kwa ngapi?
Kwa 1.
Yaani wewe kwenye goli mawili unaruhusu tena goli. Kwenye magoli mawili unaruhusu goli. Haya, niambie kati ya Yanga, Singida, Azam na Simba. Leo hii ukisema bora ambaye anaweza kukuhakikishia safari ya kwenda kufika mbali ni nani? Na yupi anaweza kaishia haraka? Tena nawaambieni wale jamaa kutusikiliza maelekezo, wale Gaborone wangetusikiliza maelekezo, Simba alikuwa anakufa hapa hapa.
Uliwapa maelekezo gani Uchebe?
Kule tuliambia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wamepuliza pupu kule. Watu wanaingia uwanjani wanajikuna kuna tu. Gaborone walikuwa anawatoa Simba hapa hapa. Kwani Jwaneng Galaxy alimtoa hapa? Jwaneng Galaxy alitoka kule Mtwara, aliweka kambi Mtwara, akatoka kule uwanjani. Simba akatolewa. Yule angetusikiliza sisi, yule Gaborone alikuwa anavuka.
Na nyie pia mliwahi kutolewa au walipata kodi kutoka kwa wapinzani wenu?
Ndio maana nawaambia mpira wetu si tunakuaga tunatoleana kodi. Wale tumewapa kodi wameshindwa kutembelea. Wakasema wanawaweza, haya akaenda kutolewa. Sasa mimi nawaambieni Simba mpira anaocheza ni wa palasu palasu. Hata afadhali ya ngumi za nani? Za Mandonga. Lazima hiyo tuweke wazi. Ndio maana katika aggregate ya klabu bingwa na shirikisho, yeye ndio peke yake Tanzania. Mimi nimelamba milioni 25, mwingine 20, mwingine 15, yeye tu 5.
10 bana.
10 ya vipi? Ya hapa kupewa. Hapa kupewa salitoa sare.
Inataka ushindi.
Vigezo alishindwa kuqualify. Umenielewa? Kwa amevuka kwa ile nguvu ya mtu, yani imetumika pale. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu, tunavyoifananisha Simba na Yanga ni kukoseana heshima. Yanga ni level nyingine. Umenielewa? Yanga ni level na sisi tunaenda na Romain Folz.
Nyingine.
Believe me, nawaambieni.
Tunaenda na Romain Folz.
Believe me nakwambia Salome Naftali. Leo nakwambia kupitia Mtanange TV M15, nawaambieni Yanga hii ya Romain Folz tusipoleta kombe na warudieni tena hapa, nitawapeni laki laki ya klabu bingwa.
TV M15, yes. Sawa, umeizungumzia Yanga hii ya Romain Folz, lakini kwa taarifa ambazo ziko hivi sasa pia alizungumza Ali Shabani Kamwe na kusema kwamba kelele za mashabiki kuhusiana na kocha wamezisikia na wanazifanyia kazi, na taarifa ambayo iko sasa hivi Yanga wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya na muda wote, thank you, itamhusu Romain Folz.
Mimi naweza nikakataa. Sina imani. Viongozi wetu sio kama viongozi wa wenzetu huko. Palasu palasu. Hatufanani. Umeelewa? Viongozi wa Yanga leo hii nataka tuweke utofauti. Leo hawawezi kusikiliza kelele za Uchebe eti iongoze club. Hiyo biashara haipo. Eti nimesema kocha baki hata kama anafanya vibaya kwa sababu Uchebe amesema. Au nikisema Romain Folz hafai kwa sababu Uchebe amesema. Uongozi wa Yanga uko hivyo. Una utaratibu ulionyoka. Wanaenda mfumo wetu tulioweka unasema nini? Vigezo vyetu tulivyoweka vinadai kitu gani? Ndio maana uongozi bora au tawala bora. Leo hii wenzetu kocha huyu anasema anataka kumleta upande wao. Mashabiki wamekaa anasema viongozi kamchukueni kocha kutoka Gaborone. Nikasema Mungu wangu. Na wao wameenda. Haya, anakuja hapa anakuja kupigwa 5-5, 6-6, 7, anafungashiwa vifurushi. Wanaanza kusema viongozi hawatambui. Mbona mlipendekeza wenyewe? Yaani kocha sasa hivi anapigwa kula na mashabiki. Yanga tuko hivyo. Yanga
Hamko hivyo.
hatuko hivyo. Kwa hiyo kama kuna kocha mwingine anakuja, atakuja kulingana na vigezo na utaratibu uliowekwa ndani ya nini? Make bwana kocha, tulikupa condition zetu 1 2 3. Ukishindwa kuachieve hizi tunakuondoa na kuwa umevunja mkataba. Hapo sasa hivi sisi tutakuwa tudaiani. Je, nikija mimi na wewe Salome Naftali hapa tunazungumza michezo, wewe unaona kuna sababu ambayo inaweza kapelekea Romain Folz kuvunjwa mkataba?
Kila mtu ana jicho lake Uchebe la kumtazama kocha na sifa ambazo anazihitaji kutoka kwa kocha.
Ipo hivi, unajua, tuzungumze uhalisia. Wana Yanga sisi ni waelewa wa mpira, tunajua tulikotoka. Alikuja Nasri Nabi hapa, hakucheza mpira wagusa achia, sijui twende kwao, hakuwepo. Lakini wakati anapokelewa kila mtu alisema mapokezi yake, huyu sio kocha, hawezi kutufikisha Yanga popote. Mwisho wa siku alipiga unbeaten 49, kavunja rekodi hiyo. Tena ilikuja kuvunjwa rekodi yetu na EF. Umenielewa? Tukasema yes, this is kocha. Kocha mfika mwisho wa siku akasema no, lazima niondoke nikajaribu maisha sehemu nyingine. Akaja Gamondi. Gamondi anakuja anapokelewa, wana Yanga wanamkataa.
Hamna kocha hapa.
Hapo hamna kocha, wachambuzi, waandishi, sio nini, wakaungana ni. Kocha kawa kama nyuki anashambuliwa, ameingia kwenye mzinga. Mwisho wa siku Gamondi kaanza kuonyesha kwamba mimi ni kocha. Mimi ni
Ni kocha na anastahili kuwepo Young Africans.
na akasema nataka nifundishe adabu Tanzania. Watu walivyoanza kuongelea tano, wakigeuka tano, wakirudi huku tano, wakasema hii sasa ya tano tano wa Tanzania hatujazoea. Watu wakasema tafadhali aondoke. Gamondi akasema naondoka mwenyewe. Baada ya kusema kwamba bwana Tabora na Azam kweli umetuonyesha kwamba kuna vitu umemsoma kocha wetu huyu hapa. Na pia tunaanza msimu kama mnakumbuka, tulianza na goli la 1-1, tunaanza na Kagera tunafunga goli moja, tunakuja nani mechi 8 tunafunga goli 1-1, tunakuja kupoteza na Tabora pamoja na Azam, wote walikomendi ya kocha labda mbinu zimemwishia.
Moja moja.
Mwisho wa siku akabwaga manyanga. Anakuja Ramovic. Ramovic anaanza na game ya Al Hilal Omdurman hapa Benjamin Mkapa, tunafungwa.
Mnafungwa.
Tunafungwa. Kila mtu anatoka pale, awe shabiki, mwandishi, mchambuzi yeyote, anakwambia huyu sio kocha, hana maisha marefu ndani ya klabu ya Yanga. Sina uhakika hata makundi kama atafika game ya tatu. Ramovic akasema subirini, mimi ni kocha, nina leseni, ninaujua mpira. Zilianza kupigwa gusa achia kule Kongo, kama mnakumbuka. Gusa achia zinapigwa wapi? Kongo. Tuna apply mfumo, tunauleta Tanzania. Mwandishi, mchambuzi, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wote waliimba gusa achia.
Twende
Wengine akasema tutaki kwenye gusa achia, hatutaki kuleta timu, hatutaki.
kuleta timu.
Na wakasema kocha ukiondoka sisi tutaleta timu. Uongo kweli? Salome Naftali tuko hapa tunazungumza, Watanzania wanasikiliza kupitia Mtanange TV 915. Wakasema kabisa, wakajitokeza, kocha Ramovic, Sadi Ramovic akiondoka tunaleta timu.
Sikusikia.
Mkusikia hizo klipu mmehifadhi huko, mlipiga kapuni, ngoja hizo na hapa.
Hiyo sikusikia.
Wakasema kocha akiondoka tunaleta timu. Wakaja akaongeza na nyongeza, Stefan Aziz Ki aondoke, timu tuko tayari kuleta kucheza na Yanga. Tukamwambia okay fine, tunamtoa Ramovic, tunamtoa na Stefan Aziz Ki, tukamleta nani? Hamid Milodi. Anakuja anashuhudia, yuko jukwani, anaona Yanga inatwanga mtu sita. Tunaenda JKT, anatoa sare. Wanasema kocha kutoka kwenye goli 6 mpaka 0.
Sare.
Hamna kocha. Yanga ubingwa ndio bye bye. Tukaambia, tukaachia nafasi ya gap ya pointi ngapi?
Pointi 2.
Tukaambia tembeni kwa muda, screenshot msimamo, ishi nao, kama kuna sehemu ya kubandika kabandikeni, ila kidume kipo kazini kikihitaji.
Mapema.
Tukaambia sasa Stefan Aziz Ki ameondoka na Ramovic ameondoka, mtuambie mpo tarehe ngapi kucheza? Wakasema, wakachagua tena, akachagua mbele ya mama, tusifiche, mbele ya nani? Ya mama. Wanasema tuko tayari tarehe 25 mwezi wa 6, twendeni tukarudiane na Yanga. Tukaambia karibu. Masharti mengine mnayotaka? Wakasema masharti tunayotaka tutimiziwe, marefari wasiwe wa Tanzania, waje wageni washuhudie. Tukaambia Simba mmejipambanua nyinyi wakubwa. Wakasema sisi ni wakubwa, Afrika inatutambua, makocha waje, marefari waje wa Afrika.
Wakaja.
Tukawauliza mnatamani watoke wapi? Wakasema kambi huwa tunaweka wapi? Swali tamka Misri. Tunahitaji makocha kutoka wapi? Tuna uzoefu nao, tunawajua. Wakaletwa. Walipigwa ngapi?
Pale Benjamin Mkapa ndani ya mwezi mmoja anapoteza makombe mawili. Mmesahau?
Nakumbuka.
Ndani ya mwezi makombe haya ni kichwa cha wenda wazimu. Yanga huwezi kufanya ujinga hata siku moja. Ndani ya mwezi mmoja makombe mawili. Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa.
Ndio kosa.
Simba tarehe 25 mwezi wa 5 wamekosa kombe. Tarehe 26, tarehe 25 mwezi wa 6 tulijua Simba anajirekebisha mpaka anahitaji makocha kutoka nje. Marefa akakosa tena mara ya pili mfululizo.
Na akakosa kombe.
Haya, tukaambia hiyo sasa vipi? Wakasema Yanga ndio ya kwanza duniani. Wao wenyewe wana comment Simba hao. Lazima tukubaliane. Simba wenyewe wanasimama hadharani na kwenye vyombo. Wanasema Yanga ndio timu ya kwanza duniani. Hata ukienda kwenye Google inabadilisha makocha watatu na inachukua.